Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, mazito yameibuka mara tu baada ya Mbosso kuposti ujumbe mrefu kabisa, ambapo ujumbe huo watu wameunoti kama vile alikuwa ameamua kubadilisha au kushifti mchezo, maana tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi hapa town bwana, kitu ambacho kilikuwa kina make headline zaidi ni swala zima la bifu ambalo lipo kati ya Diamond Platnumz na Mbosso. Umeona bwana. Sasa Marioo bwana ameachia kazi yake mpya kabisa ambayo inaitwa Dunia, na amejaribu kuja na ladha tofauti na ile ambayo watu wameshaizoea, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kutoka kwa Marioo tumeona kwamba ameweka ujumbe mrefu sana katika kurasa wake wa Instagram akiwa anazungumza na baadhi ya wadau wa mziki wake na mziki wa Bongo Flava kwa ujumla. Kwa mujibu wa Marioo ameandika kwamba Watanzania mnanidai Global Song na naenda kuwapa soon kwenye hii The Godson Deluxe, yani hii ni deluxe, yani ni kama deluxe version ya album yake ambayo inaitwa The Godson, yani muongezeko, ameongeza baadhi ya track katika ile album yake by the way, so ndio maana inaitwa The Godson Deluxe. Sasa akaendelea kusema kwamba lakini tofauti na hapo kwa kutia hizi hit back to back kwa generation hii hakuna dogo anayeweza toka mama, hakuna dogo anayeweza tokea mama Amina mpaka leo sijapoa, sijaboa, na mkumbuke tu kwamba sijawahi kubebwa na lebo yoyote kubwa wala kuandikiwa wimbo, na bado kuna wasanii wametoka kupitia mimi. Nadhani hapa atakuwa anamzungumzia msanii kama vile Chino pamoja na ule msanii wake, lakini Chino tunafahamu kwamba ni product ya Marioo. Lakini akaendelea kusema kwamba waga mnasahau haraka sana, nimeona niwakumbushe tu, na pia vile vile nawakumbusha nikiwa na wimbo namba 1 nchini na nikiwa kama mmiliki wa tunzo ya msanii bora wa mwaka wa Bongo Flava kwa miaka kadhaa, na nasubiri tunzo yangu ya mwaka jana na mwaka huu, na uhakika hakuna mtu anayeweza kuchukua hiyo tunzo kama sio mimi. Asanteni sana kwa support. Marioo ameamua ajinadi, ameamua ajiproud, ameamua ajibrag, ameamua ajisifu kwa namna moja au nyingine, na hii yote ni kutokana tu na kile ambacho kinachoendelea. Maana hii post aliiweka jana, maana tunakumbuka kwamba kwa muda kama wa siku 3 au 4 hivi Diamond na Mbosso wamekuwa waki trend kutokana na bifu ambalo alikuwa nalo. Sasa Marioo naye pia ameachia ngoma yake, lakini ili apate momentum ameamua aweke hizo point katika ukurasa wake wa Instagram ambazo zimemake headline. Sasa maswali yamekuja kuibuka, wadau hapa wamekuja wameandika kwamba bwana Marioo ana bifu na Mbosso, kwa nini aununue huu ugomvi? Maana hapo katika swala zima la kusema kwamba yeye ni msanii bora, amekuwa akitoa hit baada ya hit, japokuwa hajasainiwa katika record label yoyote ile kubwa na wala hajawahi kuandikiwa na mtu yoyote, yani huaga anaandika mwenyewe. Ikumbukwe kwamba Mbosso amekuwa discredited kutokana na kwamba Baba Levo alishasema kwamba aliandikiwa au nyimbo zake zinaandikwa na Diamond Platnumz, na Diamond mwenyewe akataja list ya nyimbo nyingi sana za Mbosso ambazo yeye Diamond ameziandika. Umeona? Kwa hiyo mpaka pale ni kwamba Marioo kuja kusema kwamba yeye hajawahi kuandikiwa ni kama vile amempiga kijembe Mbosso baada ya Baba Levo na Diamond kusema kwamba nyimbo nyingi za Mbosso zimeandikwa na wao. Lakini pia vile vile Mbosso amekuwa akipewa nguvu kwa muda mrefu sana na record label kubwa kabisa hapa Tanzania ya Wasafi. Sasa Marioo anasema kwamba yeye ni tofauti kabisa, anajisimamia yeye mwenyewe, ametoa wasanii, kuna wasanii amewatoa kupitia lebo ya, kupitia yeye kuna watu wamepata nafasi katika industry ya muziki wa Bongo Flava wakina Chino, lakini pia hajawahi kuandikiwa. Umeona bwana. Kwa hiyo hiki kinaonekana kabisa kwamba ni kijembe kwenda kwa Mbosso. Lakini haikuishia hapo. Kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mdau hapa ameandika kwamba nimeona waraka wa Marioo alioposti muda mfupi tu uliopita na sina shida na alipoandika kuwa tokea Mama Amina amekuwa akitoa hiti tu. Kiukweli jamaa anafanya kazi nzuri sana ndani ya Tanzania, ni miongoni mwa watu ambao wana hiti nyingi. Pia vile vile ukiachana na ngoma lazima nchi ishituke. Akiachiaga ngoma pia vile vile akiachiaga ngoma lazima nchi ishituke. Alichofeli mpaka sasa hivi ni kwenda international tu, jambo ambalo yeye pia analitambua na ameahidi soon kupitia deluxe edition ya albamu yake ya The God Son tutapata global hit. Swali langu la msingi ni kwa nini katikati ya mjadala wa Mbosso na Diamond Platnumz ndo amekuja kuleta huu waraka? Anajisifu kuwa yeye huwa haandikiwi wimbo, mara ametoboa bila kuwa chini ya record label yoyote ile kubwa. Kiufupi ni kwamba hapa amemlenga Mbosso, kwani ndiye msanii anayehusishwa na kuandikiwa ngoma. Pia vile vile ametoka katika record label kubwa yani WCB.
Nawakumbusha tu kwamba Diamond Platnumz amewahi kusema kwamba Marioo mara kadhaa pia ameshawahi kuomba asainiwe WCB. Diamond Platnumz akakataa, akasema kwamba una uwezo mzuri sana wa kujitegemea. Sasa leo hii anaanzaje sasa kuponda wasanii ambao wapo kwenye record label au wamewahi kukaa kwenye lebo na sasa hivi wanajitegemea, wakati yeye alikuwa anamlilia Diamond amsaini? Au ndio na yeye pia anatafuta mwendo, ameamua apite na huo upepo. Vipi kuhusiana na uhusiano wa Marioo pamoja na Mbosso? Mbona kama vile hawapo sawa? Kila msanii ashinde mechi zake bana, acheni kupita na upepo wa Mbosso pamoja na Diamond Platnumz. Umeona bwana, huyo ni mdau Hope Tiger amekuja ku comment au amekuja kutoa maoni yake hayo. Lakini ukiachana na hilo, pia kuna mtu mwingine hapa na yeye naye amekuja ameweka maoni yake hapa. Huyu hapa ni Haja. Haja amekuja ameandika kwamba bwana, ukubwa wa Marioo. Hii ni latest kabisa, ameposti hii leo. Haja ameandika kwamba ukubwa wa Marioo. Umeona bwana, ukubwa wa Marioo unajidhihirisha hapa kwenye kubadilisha trending story kutoka kwenye vita ya power kati ya Mondi na Mbosso hadi wasanii kutoa matamko ya ukubwa. Umeona eh? Matamko ya ukubwa. Sio kila msanii anaweza hii. Hii ni nguvu kubwa sana ya ushawishi. Hajalalamika kupandishiwa habari, bali yeye ni kwamba kaitengeneza habari. Umeona eh? Huyo ni Haja ameandika hivyo, kisha akasema hapa chini kwamba instead of complaining about the problem be a part of the solution. Lavalava badala ya kulalamika kuhusiana na changamoto au tatizo la kuwa anatakiwa awe sehemu ya suluhisho. Kwa hiki alichokifanya Marioo kubadilisha story kubwa ya nchi, bado kuna mtu ana wasiwasi naye kwa nafasi aliyoipata kwenye game. Katikati ya yote ni kwamba dunia kushika namba moja YouTube na namba moja kukimbia kwa kasi kiasi hiki, still kuna mtu hataki. Kuna mtu ameandika hapa Haja kwamba kuna mtu hataki wapwa, ameuliza hivyo. Waza nje ya box. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Yeah, so at the end of the day ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, maana tumeona hapa Haja amekuja amezungumza mambo mengi sana.
Badilisha upepo wa power, stories za Diamond pamoja na stories za Mbosso kuhusu Melody ya Power ambayo ili taken over nchini Tanzania almost siku 3 4 hapa nyuma. Alichokiandika Marioo na hiki ambacho nakiona sasa hivi kinaendelea kwenye game hii inadhihirisha ukubwa wa msanii huyu. Nielewe, kubadilisha topic kutoka kwenye story ambayo ina trend mpaka kuanzisha kitu kingine ambacho Tanzania ama eneo husika inafuata jambo hilo, hayo ni mafanikio, sio kila msanii anaweza. Sasa hicho ndo kipimo cha ukubwa wake. Nimekaa hapa na
Yeah, bwana, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.